Mambo mazito sana. Na nina ndugu yangu chifu. Takwa simu hapatikani. Sijui kashabadilisha laini. Na hii mirasi yetu lazima nifuate Sheikh Abdalla Juma atufahamishe, kwa sababu sijui Kiarabu. Kiarabu mimi sikijui, siwezi nikaisoma mie. Hapa pasema Kiafaru. Kiarabu sikijui. Sikijui Kiarabu mie. Hata siku moja.
Okay. Okay. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ndugu yangu, waendesha baskeli vibaya. Mwasema breki ni mgongo wa mtu. Mutakuja piga wanangu.
Kake, acha wasiwasi. Kwa sababu hizi njia ndogo tu. Wala kuhusu swala la uendeshaji wa vyombo barabarani, sisi tuko makini. Tuko vizuri.
Haya baba.
Ehe.
Haya baba.
Salama lakini.
Karibu.
Haya, inshallah.
Hamvipi jamaa huko tokako?
Kake, ntokako nkuzuri. Ntokako kake nkuzuri. Salama lakini.
Nashukuru, si haba.
Habari za hapa?
Habari naona waja hapa wakuma. Punzi zinkuja tele mwili. Una kitu gani?
Kake, ni lazima punzi zinijie mwili nzima. Kwa sababu natoka huko na la kule nifika na roho. Nasema hakuna msaidizi wangu mie, kake yangu pekee.
Hilo ni uhakika.
Kwa hiyo niache niheme kake.
Kuhusu hilo?
Teremke vizuri nikuhadisie.
Mimi nihadisie mimi kakeyo.
Haya, sasa kake, kilichonileta hapa si chengine. Nataka nioe.
Wataka nkesa ndugu yangu?
Ehe, ndio maana nikaja hapa.
Si tatizo. Kwanza makamo yako ni muda muwafaka sasa hivi wa kutafuta mke we.
Nakubali.
Na hapo ndo kushatimiza, yani ukioa utatimiza nusu ya dini. Yani hii dini nzima kukamilika, nusu nzima kwenye ndoa. Lakini nina maswali yangu matatu nataka nikuulize.
Niulize kake.
Au basi si matatu, nitakuuliza mawili tu.
Ah, niuliza.
Ukinijibu hayo kwa ninavyotaka, basi ntunke tauka nitaka yupi. Tanchina, mimi nitakwenda kukufanyia mambo.
Kake niuliza, nachelewa. Kake niuliza.
Ndugu yangu, vipi, kushajenga?
Kake, mie jengo tayari kwa sababu foundation nzima shaipiga.
Foundation?
Nzima. Ni ya kuhamia tu. Nyingine.
Mahari unayo?
Kake, ni swala la mahari, mahari hapo. Mahari ninayo 20,000 nzima ndani. Tulia.
Ndugu yangu.
Naam.
Mimi naona kuoa wataka.
Tena wewe?
Lakini bado hujajipanga. Mbona kurupuka?
Kake, nijipange vipi tena? Wewe kunaoa na saizi kunkananke kuntulizana. Mbona mimi ataniambia hivi?
Ndugu yangu, sijakukatalia.
Ehe.
Ndoa nkutia mkono kizani. Na mimi mpaka sasa hivi nashukuru hatujagombanapo na huyu shemegio. Lakini mie hapa nilipo, nanywa maji kikuku. Nanywa maji nikielekea juu. Kula yangu ni ya jibwa. Maana jibwa likila konde, basi lalala nkoani. Tali kifika kule lina njaa, lalala na njaa.
Nakubali.
Kwa hiyo hebu jipange kwanza.
Kake, nijipange vipi utakavyo wewe? Hebu niambie jipange hivi.
Wewe andaa mambo yako vizuri, ujipange, ukishakuwa tayari, ushajipanga, uje uniambie kake tayari yule ntunke lemo na huyu nitakuja kupotea mie.
basi Kake, hili linkwisha.
Haya, wewe basi Usio na wasiwasi.
hili kake linkwisha. Lakini hata nkija hapa au tukiona njiani, basi tutamaliza huko huko kabisa.
Wewe usio na wasiwasi.
Nda zangu.
Utajifungua.
Kake.
Shemegio hayupo sasa hivi.
Yu wapi?
Wanipatanga mashinda ya ile.
Haya bwana.
Hayupo, yuko kwa hali.
Haya, inshallah, kwa heri basi.
Haya bana, inshallah.
Haya.
Msalimie huko, huyo mandogoyo.
Haya, haya.
Na mimi mandogo yangu lakini. Tizama watoto kwa baskeli. Watoto njia ngwa hiyo. Watoto njia.
Haya, ami.
Jamaa huyo ni ya hapa asema kwamba ataka mke.
Haya, ami.
Chifu. Chifu ndugu yangu. Chifu ndugu yangu.
Na kake.
Una kitu gani?
Kake, vinu navyo hapa. Yale mazungumzo tuliozungumza juzi, nikakufuata kwako. Kwako kunkakitako ukaniambia nijipange. Mwanamke nitakayemuona. Nitakayemuona ndio huyo huyo kanipose. Kwa hiyo mimi leo hapa nasimama hapa kanipita mwanamke. Vo! Kwa msemuliza hata jambo. Uniambia nijipange, ndio hapa mimi najipanga. Tena nkikake yule yule. Yule yule.
Yule ndio unanitaka?
Ehe.
Ndio ushampenda yule?
Kake yule yule.
Haya, ndugu yangu sasa, mie nitakwenda kuposia tena, hutoita shilingi. Yule utakwenda nichukua tu, ila usio na wasiwasi.
Mie kake nakubali.
Usio na wasiwasi. Sasa msubiri hapo nyumbani. Ngoja mimi ndapo, ehehe. Ndachukua sukari, msubiri naja, tunapika chai twanywa, alafu moja kwa moja, ila hutoe mahari hata shilingi.
Kwa hiyo msubiri nyumbani.
Moja kwa moja msubiri naja. Yaani nimekumwambia kwamba wewe ujipange. Namaanisha akanywa angalau vyumba viwili. Atafute angalau na 200,000 nyingine muongezee mie. Ndio afanye upumbavu ule ajipanga vile. Ama huu ni ugonjwa. Ela hawi tena yule. Yule. Yule hawi tena.